Watu wanasema Kiredio ana force shobo, yani connection kuwa ukaribu kwa watu wakubwa. Mfano Diamond ulienda ku print comment yake na Diamond pia akashow up ukaribu na akasema bwana ndio show zako zote na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umemtumia muamala mheshimiwa spika wa bunge Tulia Ackson na yeye akaja DM vile vile aka show love pia.
Ndio.
Hii inakwenda kujengea kitu gani kwenye kichwa chako wewe? Ingawa watu wengine wanasema labda mshikaji ana force shobo kwa watu wakubwa ili kuweza kujulikana.
Sawa. Kufosi shobo sio mbaya kama inakupa kitu. Yaani kwa mfano mimi kama watu wanaona kama mimi kumshobokea Diamond, kumshobokea Mheshimiwa Spika, hizo ni shobo kubwa sana. Ni vizuri hizo hizo shobo pap range hapo. Hizo shobo pap kiwanja hapa nimejenga. Maisha yangu yanabadilika hivyo. So kama sasa hivi mamaiki mengi hapa ni kwa sababu ya shobo. Kwa mimi yani mimi shobo nitazipambania sana. Bado kuna shobo nyingi za bizi zitembea hapa mpaka utoboe. Lazima ushobokee watu ndugu yangu.
Ndio. Kwa kumalizia Kiredio, umetokea Moshi, Arusha?
Mimi ni mtu wa Moshi.
Moshi. Sawa. Makonda amechaguliwa mkuu wa mkoa wa Arusha.
Ndio. Ndio.
Una furaha gani kuhusiana na kitu kama hicho? Na nakumbuka alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na imani ulikuwepo Dar, ulikuwepo bado?
Nilikuwepo da.
Ulikuwepo Dar pia. Sasa hivi uko Arusha. Una nini cha kuongea na ukiangalia kama ni mtu wa Moshi, Arusha karibu hapa?
Mimi bana kwenye swala la Makonda kupelekwa Arusha, mimi nilifurahia. Kwa sababu ukiangalia mimi hata nicheza content zangu, kitu kikubwa ambacho mimi nakipenda ni vurugu. Yaani mimi napenda vurugu, napenda watu kugombana gombana, yaani napenda mikiki mikiki. Kwa hiyo Makonda ni mtu wa namna hiyo. Yaani Makonda ni mtu wa kwamba bana, hujafanya hii kazi, daraja la haya, chukua weka ndani. Ni vitu ambavyo navipenda. Sasa Arusha pia nao wanajikuta wana vurugu zao. Wadudu. Wadudu bwana wamekutana na mdudu. Kwa hiyo tutegemee, yaani tutegemee mikimbizano. Ndio vitu ambavyo navipenda. Na mimi mwenyewe baada ya show yangu ya Dodoma hii hapa, naenda Arusha. Naenda Arusha pale, nina ukaribu kiasi na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha.
Paul Makonda.
Kwa atakuwa ni mwenyeji wangu pale, atanipokea. Kwa sababu mimi nikienda Arusha nalala bure. Popote pale, iwe ni hoteli iwe nini, na mheshimiwa mtoto wako nimefika hapa Arusha. Unakaa siku ngapi mwanangu?
Ndio. Ndio.
Njoo ofisini, njoo hivi.
Ndio.
Kwa hizo shobo zile ulikuwa unaziongelea kwa viongozi, ndio sasa matunda.
Ndio.
Unamshobokea sasa hivi wewe hapa nakushobokea. Mwenyezi Mungu atujue kesho utakuwa nani. Baada ya miaka mitano utakuwa sehemu fulani hivi kubwa, utanisaidia. Kwa mshobokee kila anayekuja mbele yako.
Kabisa. Sawa, kubwa kabisa la fumanizi ambalo linaleta komenti nyingi sana mitandaoni.
Okay.
Tuliweke sawa kwa mtu ambaye anaangalia, huenda anajiandaa sana na hii issue.
Ndio. Sawa sawa.
Ikoje kwanza?
Nilipewa kazi ya fumanizi. Sikujua itakuwa na ukubwa gani, lakini mimi niliipokea. Na niliipokea kwa lengo la, unajua hata event yetu hii hapa ilibidi pawe na kitu ambacho kinachangamsha page sana. Ukiangalia mwezi wa Ramadhani na mfungo wa Pasaka, kuna content ambazo nilikuwa content fulani zimepoa.
Unazimute.
Zinaenda ndio lakini zimepoa. Sijui kuvalisha watu mabaya, sijui kusoma Biblia, unajua vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ilibidi turudi na kelele, vurugu fulani hivi kubwa. Kwa hiyo kazi ilivyokuja, nikamwambia wanangu, hii tunapita nayo. Hii ndio itakayoturudisha kwenye vurugu, kwenye kelele. Tukachukua kazi. Na nimechukua kazi leo, bahati nzuri kesho tu, yani yule mtu ambaye tulikuwa tunaenda kumfumania tayari akawa na mtu mahali fulani. Na dada akapewa taarifa. Kilichobaki mimi ni kwenda. Mimi nimeenda kufanya nilichokifanya, japo haikwenda vizuri sababu mimi nilikuwa nataka nikae nao chini. Watu kila mtu ajielezee, kila mtu azalilike kivyake. Lakini dada alivyoamua kuleta ugomvi, nimeshindwa kupata content nzuri, content imeishia pale. Kwa hiyo nimeona fumanizi na kitu. Na kuna nikwambie tu ukweli. Kuna watu kibao wameshaanza kunitafuta kwamba kumbe kazi unaiweza, nitakucheki. Kwa mimi nasubiri madili mengi sana.
Ni mara ngapi unaifanya issue ya fumanizi?
Ndio kwa mara ya kwanza ndugu yangu, kwanza nilikuwa na wasiwasi. Kwanza nilifika pale nikamkuta kijana ni kama mimi, yani sio mwili mkubwa. Unajua natakiwa namfumanie pia nani. Maana kumfumania mwana Abu Faida tena na kikamera chako, ndugu yangu. Kwa hiyo nilipokuja kukuta jamani, ni kijana tu kama sisi. Nikawa okay, hii fresh. Hata nilivyomuona tu mdada mdogo, nilivyompokea pale. Nikajua basi hawezi kuwa na mtu mkubwa kihivyo. Angenipokea mama pale, ningekuwa na wasiwasi kwamba tunaenda kumfuata mubaba. Nikipigwa huko. Kwa hiyo ni issue fulani ya vijana ambao mimi nilikuwa naweza kuienda. Kwa hiyo nimefurahi, imenipa content nzuri, nimeenda mjini, tumefanya vurugu ya ofisi ya watu. Nilikuwa na kiburi mwanzoni, lakini imebidi tu niombe msamaha, nitafanyaje?
Sawa, hivi akitokea mtu anataka mkafumanie fumanizi, anatokea kama Tandale huko au Buza, hiyo ikoje?
Ndio, ndio. Ndio.
Wewe katika watu ambao unachukua deals zao, una condition labda watu aina fulani sio wafanyii kwa sababu unajua ugomvi wenu labda mkubwa au labda hivi na hivi na hivi, kuna condition yoyote hapa?
Condition ni mbili tu ndugu yangu. Kama mpenzi wako hamjaoana, ni bei ndogo tu, 200,000. Kama mko kwenye ndoa, hapo inabidi niongezee hela kwa sababu kudili na ndoa sio jambo la mchezo. Hiyo 300,000 mpaka 400,000. Lakini pia kama ni mkoani, Unanilipa hela yangu mimi. Afu swala la usafiri, sijui nitakapolala, nitakachokula ni juu yako. Kwa hiyo yani vyovyote vile inawezekana. Unaweza ukanitoa tukamfumania mtu Arusha. Ni wewe tuna hela zako. Mbona watu wanalipa milioni 1 nipeleke zawadi Arusha wapi huko? Kwa sababu tumekuja kwenye ufumanizi. Ukiona mpenzi wako muamini amini, nitume mimi kiredio.
Usalama wako wewe umejiwekaje ndugu yangu? Maana hivi vitu unajua unaingia yani vya personal sana, yani vya mtu ndani kabisa.
Mimi kiukweli nina ulinzi ambao siku zile siku apply kwa sababu pia ilikuwa ni haraka sana. Kingine, hata ninavyoelekea Dodoma, unajua unavotoka tu nje ya mji, nje ya sehemu ambayo umezoea kuishi. Unajua unaweza ukawekwa hapa ya wanangu mpo mtanitetea. Unavyoenda kwa watu inabidi ujiandae. Kwenye mtegemeeni kumuona Kiredio akiwa na ulinzi, tule tunaenda kufumania. Lakini pia kwenye swala la kisheria. Kisheria kama unaona ile content wakati tunaishoot, sura yule mkaka wewe hujui kwa sababu hatukuiona. Sura ya aliyotupa kazi hiyo ni sawa, yes, ametupa kazi, yeye ana shida. Sura ya mfumaniwaji kuna namna pia itakuwa sometimes tunaweza tukaihide, lakini sio kisheria, sio nzuri sana yeye kuonekana. Wale wawili sio nzuri sana wao kuonekana, lakini mmoja akionekana ni fresh. Kwa hiyo kisheria tuko vizuri, tuna watu mpaka tunapost pale tuna watu. Ndugu yangu shobo zitatusaidia tu.
Shobo. Hatuoni umuhimu sasa wa kufungua app hapa tuanze kukimbizana na dada wa taifa.
Ninakuja na application ndugu yangu. Alafu nataka nitoe exclusive. Na application, lakini application pia content yake kubwa ni mahusiano. Wewe una mpenzi?
Ah, bado niko single brother.
Haya, tutaje tutapata mpenzi kwenye application ya Kiredio.
Unasema?
Watu wanazitaga sijui Tinder, application za mambo fulani hivi. Kwenda kuchukua wachumba kule Kiredio. Mimi sina deal na watoto wa chuo.
Yaani unamaanisha kama mimi niko single?
Ukiingia kwenye application ya Kiredio utakutana na watoto wa chuo kibao hatari, wazuri, wamenyoka, wako single. Kuna application fulani tunaitengeneza iko kwenye process, tunaitengeneza ni nzuri sana. Kutoka kuna content za Kiredio mwe ndani, lakini pia ni kwa ajili mimi si mtu wa mahusiano. Kwa hiyo kule unalipia kama tutasema hata ni 1000, unalipia kule, unakuja unakutana na mtu, jina lake kama limeandikwa kwa alama nyekundu, huyo yuko single. Kama limeandikwa kwa alama ya blue, huyo yuko kwenye mahusiano. Kama limeandikwa kwenye alama nyeusi, huyo ameolewa. Kuna vitu tunaviweka vizuri, yani ukiingia mle ndani, ukimwona tu mtu unajua huyo ameolewa. Huyu yuko single, huyu yupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo tunataka tuje na ni mapinduzi tu.
Sasa wale vijana ambao tunatakaga mashuga mami, wengine wanatakaga masponsor.
Hiyo kitu inaondoka nayo hiyo, tutaiweka. Tutaiweka maana nataka application ya Kiredio ikitoka. Kila mtu anayo ndugu yangu kwenye simu. Kila mtu anayo. Yaani kitokeo mpenzi wako mwenyewe akikutana nayo, anakuwa na wasiwasi na wewe. Kwambia application unayo kwa kazi gani? Ndio hivyo tunasogea.
Bwana nakushukuru sana.
No, tumalizie la mwisho.
Cha kumalizia, yes.
Ndio.
Tunafahamu kwamba tarehe 27 mwezi huu panakwenda kufanyika show ya ndugu yako Joel Master.
Ndio. Ndio.
Tayari kuna baadhi ya fujo ameshaanza kuzifanya mtaani huko.
Ndio.
Nataka nifahamu wewe unachukuliaje ile staili yake ambayo yeye promotion anaitumia kukimbia na boxer barabarani.
Ndio.
Wewe binafsi unaionaje kitu ambacho anakifanya?
Nchi yetu ya Tanzania bwana, ili ufanye jambo wa Tanzania wakuangalie, lazima una vurugu. Ndio maana mimi ukiangalia ka press kangu sio kwamba ni kakubwa sana. Ni kadogo, afu tumefanya dakika 10 tu. Lakini maana tumefanya zaidi ya siku 2. Tumepita kwenye daraja la Tanzania, tuko na boda boda tunahangaika, yani msafara. Jambo dogo hili, lakini ili Watanzania wakuangalie na waone unataka kuwaambia nini. Attention. Kwa anachokifanya Joel Master ni kitu kikubwa sana. Kutembea na boxer watu wanakuwa wanashangaa. Hii huyu amechanganyikiwa. Jamaa anapambana sio nini. Ile ni nzuri sana. Kwa hiyo mimi aina yake ya promotion ninampongeza sana, ninamsifu sana. Na mimi mwenyewe kabla sijaenda Dodoma kuna jambo nitafanya naye kidogo kwa sababu yule ni mshikaji wangu, ilikuwa lazima niwepo kwenye event yake na nitakuwepo.
Ndio.
Lakini kwenye promotion sitaweza kuwepo naye muda wote kwa sababu na mimi nina jambo Dodoma. Kwa hiyo kuna namna nitampa support yangu afu nitaondoka.
Wanasema watu wanatamani siku ya show ya Joel Master, Dullvani pia awepo wamuone pale.
Ndio. Umeona Dullvani? Mimi nitasema nini? Wamuone. Ila Joel Master nimesikia kama amekataa. Amesema hataki kumuona.
Wewe kama ukaribu, wewe una ukaribu na Dullvani kwanza?
Hapana, tuna ukaribu.
Joel Master.
Joel Master mwanangu.
Wewe unatamani kitu gani hapa labda?
Mimi natamani bifu liendelee tu. Mimi si mbele ya amani yani. Kwa mimi fresh tu yani. Yani hawataki kupatana.
Kwamba Dullvani na Joel Master?
Wasipatane. Yaani kuna sometimes yani wanafanyaga comedy inakuwa juu. Yaani wakianza kuzozana comedy inakuwa juu. Ni kwa mfano kama mimi hapo kwenye swala la content creator, content creations, kila mtu ni content creator. Kuna kama mimi nikianza kuzozana na Mitias, Lazima mitandao tu ikae kwamba Kiredio.
Mitas.
Kwa kila mtu ana watu wake, Joe Master na Dulvani.
Yeah.
Kiredio na Mitias. Kwa hiyo mabifu yatakuwa yawe mengi mengi, tuchangamshe genge hili.
Ndio.
Tunafahamu kwamba Kiredio ndiye mtu ambaye anahusika na masuala ya mahusiano, masuala ya wanafunzi, mara nyingi tumezoea hivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini hivi karibuni Joe Master naye anafanya staili kama anayofanya wewe.
Ndio.
Nataka nifahamu kwa ukaribu wenu alishawahi kukufuata kuja kukuomba umpe idhini afanye ama umpe ushauri ama kuna mawasiliano gani mmeyafanya kabla yeye kuanza kufanya vitu kama hivyo?
Ndio. Ndio. Sawa. Sasa hivi ukitaka kuimba hautakiwi kumpigia simu Diamond kwamba nataka kuimba, nataka kufanya kitu kama cha kwako. Hii imeshakuwa ni biashara. Ndio maana unafungua nguo hapa na mwingine anakuja kufungua nguo hapa. So umeshafungua nguo, hiyo biashara asifanye mtu mwingine. Hata hizo content ambazo mimi nazifanya ni kwamba mimi nimezileta Tanzania, lakini nimeiga kutoka Nigeria, nimeiga kutoka Kenya, wanafanya sana.
Ndio.
Kwa hiyo mwenyewe huwaga ni mtu ambaye naangalia sana clip nyingi ili nijiboreshe cha kwangu. Kwa hiyo kitu ambacho mmoja wa Master anafanya, sishtuki kwamba eti mbona sio hajaniambia, mbona by the way pia, lakini alinipigia simu. Kwa hiyo mimi nafanya 1 2 3 kwenye engo hii hapa na ni kwa ajili ya promotion. Mimi nikamwambia kaka, yani wewe fanya, utakata kuniomba mimi ruhusa kwa sababu alinipigia simu.
Alikupigia mwenyewe Joel. Kwa hiyo kwamba unakubali kwamba Joel anakuiga content zako ambazo unaisha kuzifanya.
Sasa sio kuniiga. Content zinafanywa tu. Ni kama biashara. Yaani kama umeshika mic na wewe umeshika mic. Nani anamuiga mwenzake hapo? Hii si ni biashara, si kila mtu anafanya. Kila mtu anafanya.
Ndio. Anapatia anachokifanya?
Anapatia sana. Na unajua uzuri ni ufanye, unajua anaelekea kwenye show. Kwa hiyo utafanya kitu kikubwa ambacho kitafanya watu waione show yako. Kwa kama content zake zinafika viewers zaidi ya 100,000, hicho ni kitu kikubwa sana. Maana kuna watu 100,000 tayari washaona kwamba Joe Master ana show yake. Kwa hiyo mimi nampongeza, na kama nilivyowaambia kabla sijaenda Dodoma, kuna kitu inabidi nifanye naye, kuna challenge inabidi nifanye naye kwa ajili ya promotion ya show yake.
Kiredio, kwa kumalizia, una nini ya kuongelea juu ya kigodoro cha Mitas?
Ndio.
Nasikia kigodoro nani Mitas alivaa juzi kakati kigodoro.
Sawa, kigodoro cha Mitias kiukweli kinaitwa kigodoro kigoda. Kimekaa kwa juu hivi, yani mchongoko. Nimwambie tu anaitwa Raimu jamaa. Nimwambie tu kama mpenzi wake ameamua sasa kuwa namna hiyo, huyo ni modo. Amlete Dodoma tarehe 4 mwezi wa 5 kwenye show ya Tanzanite Fashion Week ambayo ameandaa Kiredio. Mimi nitawapa nafasi. Mimi nawapa fursa kabisa, nawatangazia Mitias. Kuna kazi na nitawalipa vizuri sana. Kwa sababu bana sana wao wanaamini kwamba watu wanawafuatilia. Tuna Dodoma, mimi nitawalipia.
Kilimpen.
Wanasema wana hela. Wakikubali kuja kwenye show yetu Tanzanite Fashion Week, mimi nitawalipia usafiri kwenda na kurudi, ndege, nitawalipia hoteli. Na atakachokifanya, kwa sababu sisi tunafanya show yetu ya Tanzanite Fashion Week ni fashion. Kwa hiyo kuna runway. Kendi akipita pale na nguo moja, kila nguo akipita pale mimi namlipa milioni 1.
Na kigodoro hayo amekivaa au?
Sasa akivaa na kigodoro namlipa milioni 2. Yaani kigodoro milioni 1, nguo milioni 1. Kwa mimi ni fursa, mwambie kabisa Mitias ni watangazia fursa. Kiredio ana jambo lake la fashion Dodoma.
Ndio.
Mabeo Complex pale. Tarehe 4. Nimewapa fursa. Wakija confirm tu kwangu wanakuja. Usafiri kwenda na kurudi juu yangu, ndege. Sasa hivi kulala juu yangu. Na kile akipita runway moja, na akipita nafasi moja, akirudi ni milioni. Akipita na kigodoro ni milioni 2. Kwa kama akipita raundi 5, mavazi na kigodoro ni milioni 10. Hiyo ni fursa. Mimi nawapa na nitatoa mbele ya Tanzania macho yangu haya. Na pia
Milioni 10 inatosha kuanza mchango wa harusi yao.
milioni 10, wanataka harusi ya milioni 300. Sasa waanze kuchukua hizo ndogo ndogo milioni 10. Mitias fursa hii ndugu zangu, mimi sinakubali. Mimi nakubali, ndio maana na wachokonoaga tu.
Kendi vipi lakini kigodoro kilimpendeza?